Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika kipindi chetu cha OJD Graphics. Leo tunaenda kujifunza kutengeneza logo kama hiyo hapo unavyoiona. Ni very simple logo but ni nzuri, na logo nyingi unavyoziona huko mtandaoni ukipita zinakuwa zina maumbile kama haya. Cha kwanza nita create file langu ambalo lina pixel 800 kwa 800. Pia nitaweka RGB color, then nita resolution ya 72 kwa sababu sitaka kuiprint. Baada ya hapo nikishafungua hapo hii logo yangu nitataka kutengeneza kwa vipimo. Kwa nitaenda sehemu imeandikwa new guide, then nitataka 50% ikate horizontal ili nipate vipimo mistari miwili ambayo inaitenganisha logo yangu kama hivyo, na pia nitarudi tena kwenye new guide, then nitakuja vertical sasa ili nikate 50% ili niweze kupata vipimo sahihi kama hivyo unavyoona hapo. Baada ya hapo, unaona dokumenti yangu imegawanyika sehemu mbili, sehemu nne katika vipimo ambavyo viko sawa sawa. Then baada ya hapo nitachora duara langu, lakini pia duara langu nitalichora kwa vipimo, sitolichora tu kawaida. Nita click mara moja katika documents. Nikiklik mara moja katika document utaona kuna hiyo window hapo pop up au hiyo interface imetokea hapo. Kwa hiyo nitaseti document yangu vipimo vyake kulingana na ukubwa wa document yangu. Kulingana na ukubwa wa document yangu niliseti kumbuka 800 kwa 800. Kwa hiyo mimi nitaseti 800 width na height pia nitaseti 800 au ili duara langu pia liguse mpaka mwisho wa document, then nita click OK. Unaona duara langu lilivyotokea limegusa zile pembe za juu na za chini. Nakumbuka kumbuka kutiki hiyo sehemu ya from the center ili duara lako lianze kuchora kuanzia katikati. Baada hapo nitalipa rangi ya kijani, then nita click tena katika duara langu. Nikisha click sasa hivi nitatoa duara langu la pili la ndani, ambao duara langu la pili la ndani nitalipunguzia width, nitaliwekea labda 600, select 600, na huku pia nitaweka 600 ili kutengeneza duara lingine kama hivyo dogo kama mlivyoliona katika vipimo sawa sawa. Na rangi ya kijani, kwa hiyo nitalibadilishia rangi, nitaliwekea rangi hii, nitaliwekea rangi hiyo ya orange, tuweka rangi ya orange kwa mfano hivyo, ili tutofautishe kati ya duara la chini na la nje na la ndani. Baada ya hapo sasa nitaanza kuandika maneno yetu kama unavyoona shule ya msingi Dodoma. Kwa hiyo nitaanza kuandika maneno yangu. Kwa hiyo nitakuja katika hii sehemu imeandikwa shape, nitachagua path. Kumbuka kama hujachora chagua kule juu sehemu imeandikwa path na hakikisha ume select rectangular huku katika ume select circle, then nitaiset path yangu pia. Path maana yake nataka maneno yangu yapite katika mstari huo. Nitaiweka path yangu 650 ili iwe katikati ya maneno yangu. Kumbuka niliweka 600 ndani, kwa nataka pixel 50 zaidi itokee hapo. Unaona path yangu ilivyojicheza, maana yake hiyo ni path, sio umbo. Hiyo ni path, maana yake maneno yangu yatafuata hilo duara. Baada ya hapo nitaanza kuandika maneno yangu kama unavyoyaona hapo. Kwa hiyo nitakuja nita click hapo, nitaanza kuandika maneno yangu. Utaklik tu mara moja, utaona hiyo text tool imebadilika, imekuwa kama ya, nitakuja kwanza kwenye character kwanza ni set. Nitakuja sehemu imeandikwa character hapo, utaenda kwenye window uta select katika character. Nita reset kwanza character zangu. Nita reset character kama hapo unaona hapo kwenye mistari mitatu. Baada ya hapo nitachagua font. Nitatumia font gani? Nitatumia Arial font au nitatumia Tahoma au tumia Arial ndo nzuri kwa maandishi makubwa. Then nitaweka bold. Nitaongeza ukubwa wa maneno, nitaweka PPT 150% ili nione maneno yangu yawe makubwa na yanaonekana vizuri katika logo yangu. Kwa hiyo nitakuja nita click hapo, ukiona hiyo kimstari, umeona kama hivyo maneno yangu yametokea. Kwa hiyo nitaanza kutype kama hivyo.
Nitaanza kutype shule ya msingi Dodoma, shule nitaanza kutype hapo shule ya msingi Dodoma, ya msingi Dodoma. Nitapunguzia size kwa maana maneno yangu yamekuwa makubwa sana. Kwa hiyo nitajaribu kupunguza size niweke 100%, tuone 110, tuone itakuwaje. Nita click hapa 110 bado makubwa, 110 bado makubwa, tuweke labda 80, let's say 80. Hakikisha una select kwa maneno kama hivyo. 80 naona imekaa vizuri. Kwa hiyo nita select kwa kubonyeza Control T ili niyageuze maneno yangu yawe katika duara zuri. Then kama hivyo. Baada ya hapo nitaendelea, nitaligeuza kabisa likae katika position nzuri. Hakikisha linakaa katika position nzuri. Kama hivyo unavyoona hapo. Hakikisha imekaa sehemu kama hiyo. Unaweza ukachukua muda wako kutengeneza kitu kizuri. Shule ya msingi Dodoma. Kwa hiyo nitaendelea kuandika Dodoma, niliacha Dodoma, kwa nitaimalizia hapa Dodoma. Baada ya hapo sasa nitayageuza maneno yangu vizuri, nitayageuza vizuri kabisa ili yaweze kukaa vizuri na katika shape nzuri ya duara langu. Kwa hiyo nita control T tena nitazungusha. Hakikisha wakati unazungusha naenda pembeni mpaka kile kikasa chako kibadilike. Ndio maana ya kutumia hizi rula, unaona nataka maneno yangu yakae sawa na yakae pia kati kati kama hivyo. Baada ya hapo sasa itabidi niandike yale maneno yangu ya chini. Sasa basi kuna kitu cha kuzingatia kabla hujaandika maneno yako haya ya chini. Cha kuzingatia kwanza, usha select text tool, au kwanza niyape rangi ya maneno yangu ili yaonekane meupe. Then niipe rangi nyeupe ili yaonekane vizuri kabisa, yaonekane vizuri. Cha kuzingatia sasa kabla sijaandika maneno yangu ya chini, kuna vitu vya kuzingatia vichache. Usije tu ukatype uka click hapo katika hiyo path ya mwanzo. Kuna vitu, njoo katika sehemu imeandikwa path hiyo hapo, chagua juu hapo work path. Umeona hiyo juu imeandikwa work path. Achana na hayo maneno, usichague hayo maneno, chague sehemu imeandikwa work path hapo. Umeona hapo usichague hapo, chagua sehemu imeandikwa work path ile pale juu. Ukichagua ile pale juu path, au kuja kwenye window hapa path, kama uioni hapa, njoo katika window itiki itaonekana. Kwa mimi nitaiselect path yangu kama hivyo, then nitachagua work path. Baada ya hapo nitakuja nita click sasa katika project yangu kama hivyo, then nitaanza kuandika sasa Dodoma, labda Dodoma Makulu. Baada ya hapo Dodoma Makulu. Baada ya hapo nitaya control T maneno yangu na kuyasogeza katikati ya duara langu, nitayasogeza vizuri kabisa. Nitaanza kuandika tena, tuandike tena Dodoma Makulu, Dodoma Makulu. Baada ya hapo nita control T, nitasogeza katika sehemu nzuri, sehemu nzuri kabisa katikati kwa chini ambapo nataka yakae. Usiogope kwa sababu yamegeukia chini, usiogope, tutayageuza kwa juu. Baada ya hapo sasa tutabidi tuyageuze maneno yetu. Unaona yamegeukia chini, inabidi tuyageuze tuyalete juu. Kwa hiyo cha kufanya, nitakuja hii sehemu imeandikwa direct selection tool, nitaiclick. Niki right click nitakuja chini hapa pameandikwa direct selection tool, hii ndo nitai click hii, nitaichagua. Then nitakuja hapa kwenye huu mstari ambao niliuweka kwa juu yake, alafu then nitapa click hapa. Utaona cursor yangu imebadilika. Nilipo click umeona maneno yangu yamepanda juu, yamegeukia kwa juu, lakini yamehama position. Kwa hiyo nitarudisha katika position yangu ambayo naihitaji. Kwa maneno yangu nita control T tena nitayazungusha katika position ambayo nilikuwa naihitaji mwanzo. Kisha kwenye path kule nimeichagua maneno yangu, then nitayageuza vizuri kabisa kama hivyo. Naona bado hayajakaa vizuri, nitarudisha tena kama hivyo. Baada ya hapo sasa nitakuja hapa kwenye character, nitakuja katika hii option hapa. Hii option ndio inakusaidia wewe kusogeza maneno yako chini ili akae katikati. Kwa hiyo ukipeleka negative ndo unasogea chini. Kwa hiyo nitayapunguza ili yazidi kusogea chini kama hivyo, unaona? Nitapunguza negative yazidi kusogea chini kama hapo, naona yameshakaa kati kati. Baada ya hapo sasa nitaweka ile logo yangu ya katikati hapo. Ile logo yangu ni ipo by default kutokea hapa Photoshop wanatoa. Kwa hiyo nitakuja hiyo sehemu hapo ya shapes, nitaichukua, nitaidrag na kuidrop, then nitaileta hapo, nitaipunguzia size. Kama una logo yako ambayo ipo katika PNG pia ambayo ushaitengeneza hapo, ushaichora, unaweza kaiingiza. Baada ya hapo, kama unavyoona imekaa vizuri kabisa, maua yako mengi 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 katika Photoshop. Kama kuna ya wanyama, ya simba, ya ndege. Kwa hiyo ua lako lolote lile ambalo unalitaka kulitumia lipo, kisha unaweza kulichukua au sehemu imeandikwa shape, ingia kwenye window, tafuta shapes, utaziona ambazo zinaprovidiwa na Photoshop. Baada ya hapo nitalibadilishia rangi umbo langu, nitaenda kwenye color overlay, nitalibadilishia rangi, nitalipa rangi yangu ya kijani. Naona imekaa vizuri kidogo ili iendane na hii rangi yangu ya nje niloitumia. Baada ya hapo nitachora duara langu pembeni kidogo, labda nitachora hapa duara langu pembeni kidogo ili hakikisha umeona pale imeandikwa kwenye path hakikisha kabla sijachagua path, nikichagua hapa nabadilisha kule kwenye path naweka shape. Sasa hivi nataka nitoe shape, sio path tena. Kwa hakikisha kwanza umeibadilisha kule kwenye shape, then unachora duara langu hapa ambalo litaonekana. Kuchora path duara litaonekana, itakuwa tu ni kama njia ya kitu fulani kupita. Baada ya hapo nitalishusha duara langu, then nitalibadilishia rangi, nitalipa rangi nyeupe ili iendane na nilo yangu, then nita control J kuiduplicate, then control T, then nitalisogeza, nitashikilia shift na hii button ya left kusogeza left ili nisogeze katika mstari ulionyooka. Ushikilia shift unasogeza katika straight line. Kwa hiyo nitalisogeza ili iendane na position sawa na ili umbo langu la upande huu. Tena nitaliposition hapo design hiyo. Baada ya hapo naona logo yangu imekamilika, nzuri kabisa na inafaa. Naomba usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Kama una kitu chochote katika multimedia andika katika comment hapo na nitakifulfill very immediately. Stay tuned. Thank you for watching.